Karibu ni kujuze alivyoandika magazeti, ikiwa leo ni Jumatatu ya Januari 30 mwaka 2017. Naanza na gazeti la Habari Leo. Habari kubwa inasomeka waliofukiwa siku tatu mgodini wasimulia. Ni habari kubwa ambayo inasomeka katika gazeti hili na inaendelea katika ukurasa wa pili. Kwa muhtasari tu inasema manusura 15 wasimulia walivyoishi. Ni mmoja wa wachimbaji 15 ambao jana waliokolewa wakiwa hai kutoka katika mgodi wa dhahabu wa kampuni ya RZ Union Mining Limited uliopo kata ya Nyarugusu wilayani Geita mkoani Geita. Amesimulia walivyoishi ndani ya mgodi huo kwa siku tatu wakitegemea zaidi kunywa maji yaliyokuwa yakitiririka kutoka kwenye miamba. Ni habari kubwa katika ukurasa wa mbele wa gazeti la Habari Leo. Habari nyingine inasomeka treni yaanguka, watu kadhaa wajeruhiwa. Ni habari kubwa iliyoandikwa pia ukurasa wa mbele ikisomeka kwa muhtasari kwenye ukurasa wa pili kwamba watu kadhaa wamejeruhiwa, mmoja akiwa ana hali mbaya baada ya mabehewa 9 ya treni mpya ya abiria ya Deluxe iliyokuwa ikitokea mkoani Kigoma kwenda Dar es Salaam kuanguka mkoani Pwani. Hilo ni gazeti la Habari Leo asubuhi ya leo. Gazeti la Uhuru, Mzee Mwinyi atoa siri ya moyoni, ni habari kubwa katika ukurasa wa mbele ambayo inaandikwa kwa undani zaidi kwenye ukurasa wa pili, lakini kwa muhtasari tu inasomeka Rais mstaafu wa awamu ya pili Ali Hassan Mwinyi amewataka Watanzania kujenga utamaduni wa kufanya mazoezi ikiwezekana kila siku, kwa sababu ndiyo yamemfanya awe imara na madhubuti mpaka sasa. JPM wahudhuria mkutano AU na habari picha inamwonyesha Rais Dr. John Magufuli akijadiliana jambo na Rais wa Rwanda Paul Kagame wakati wakielekea katika kituo cha amani na usalama cha makao makuu ya Umoja wa Afrika kilichopewa jina la Rais wa kwanza wa Tanzania Mwalimu Julius Nyerere mjini Addis Ababa nchini Ethiopia. Serikali yafunga mgodi Nyarugusu, wachimbaji 15 waokolewa wakiwa hai. Ni habari nyingine kubwa katika ukurasa wa mbele wa gazeti la Uhuru, lakini kuna habari pia inayosomeka Shibuda pasua jipu zuio la mikutano ya hadhara, asema lililenga wananchi wasilishwe sumu na wanasiasa. Hilo ni gazeti la Uhuru. Gazeti la Mtanzania, ni miujiza, wachimbaji waokolewa wakiwa hai, wasimulia maisha yao siku 4 ndani ya shimo. Na habari picha ikionyesha wachimbaji hao ambao wameokolewa wakiwa hai wakiendelea kupatiwa huduma ya kwanza. Gazeti la Jambo Leo, demokrasia, sababu mawaziri wakuu kushindwa urais zatajwa, waliofukiwa mgodini siku tatu waokolewa hai. Seif wasema serikali Zanzibar inaninyanyasa, ni habari nyingine iliyoandikwa ukurasa wa mbele wa gazeti la Jambo Leo. Nikigeukia kwa haraka katika kurasa za michezo na burudani, nikianza na gazeti la Champion, mtaisoma namba ni habari kubwa katika ukurasa wa mbele wa gazeti la Champion. Baada ya siku 42 Yanga arudi nafasi yake, unaitoaje sasa? Timu ya ulimwengu ya mtaka Ndemla. Luizio asema msijidanganye, ubingwa uko pale pale. Mashabiki Simba wamporomoshia matusi Omog. Niyonzima asema kila mechi Yanga ushindi. Ni gazeti la Champion ukurasa wa mbele, lakini ukurasa wa nyuma gazeti hili Gerrard yaihofia Chelsea, Wenger aipa sifa kibao, ampa sifa kibao Welbeck, na Rooney asema mafanikio yanakuja United. Ni habari katika ukurasa wa nyuma wa gazeti la Champion. Gazeti la Bingwa limeandika Yanga bampa tu bampa kwa hisani ya Chirwa, siri ya kipigo Simba, ni habari nyingine iliyoandikwa kwa uzito wa juu kwenye ukurasa wa mbele wa gazeti hili, lakini ukurasa wa nyuma gazeti hili umeandika usipime, United yaifumua Wigan mabao 4-0. Lakini gazeti la Habari Leo ukurasa wa michezo umeandika Yanga utaitaka kileleni, Simba alia na Manula. Gazeti la Uhuru, Yanga ya kwea kileleni, Boko sasa anza kuchonga, Mayanja toboa siri. Gazeti la Mtanzania michezo, Yanga ishusha Simba kileleni. Lakini gazeti la Jambo Leo lenyewe limeandika Yanga yaacha maneno yakaa kileleni bara, Mayanja asema Simba Sports Club itatwaa ubingwa. Kwa muhtasari ndivyo alivyoandika magazeti asubuhi ya leo na